Hapa lazima atapona katika jina la Yesu. Unajua sisi ni watumishi tuliochaguliwa na Mungu. Kwa hiyo hapa lazima atapona tu. Basi ngoja tumuombee kidogo. Baba, katika jina la Yesu tunakuamuru toka katika jina la Yesu.
Sitoki.
Toka katika jina la Yesu.
Sitoki.
Sasa kama utoki unataka nini?
Biskuti.
Unataka nini?
Biskuti.
Siku zingine hizi. Kuna biskuti nilichukua kwa ajili ya watoto wangu hapo. Hebu mpe moja ili atoke. Mpe biskuti upepo ili atoke. Haya, biskuti hii hapa.
Nimenyee.
Nikikupa unatoka.
Nimenyee.
Nikikupa unatoka.
Nimenyee.
Haya, na utoke kwa jina la Yesu.
Nilishe. Nilishe.
Shika ule na utoke.
Nilishe.
Nikikulisha unatoka.
Natoka. Narudi kwetu.
Haya, toka kwa jina la Yesu. Toka.
Niongezee.
Hapo unajua zimeisha, zilibaki mbili tu. Na utoke. Yaani nakwambia hii kazi ni ngumu.
Bwana mtumishi usichoke.
Hapa siwezi kuchoka. Atapona. Hapa amefika kwangu.
Mimi na imani atapona.
Amefika. Toka kwa jina la Yesu.
Sitoki.
Umeshakula biskuti, toka.
Sitoki.
Na kuamuru toka katika jina la Yesu.
Sitoki.
Utaki kutoka, unataka nini sasa?
Ela.
Kweli hii kazi ya utumishi ni wito. Sisi hatujaitwa. Kuna wengine wameitwa na Mungu. Mama, tafuta mtumishi mwenye upako wa Mungu aje kukusaidia ili mimi siwezi.
Sasa bwana mtumishi, mbona unaondoka? Mtumishi? Pastor? Sasa mimi nitaombeaje?